Kiasi cha shilingi milioni 42 kimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa soko la Mwandiga iliyopo katika mji mdogo wa Mwandiga, ambalo ni kero kwa wafanyabiashara kutokana na uchakavu wa miundombinu yake, hivyo kukumbwa na adha ya mvua na jua kali kwa zaidi ya miaka 40. Mwajabu Hoza kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na wakazi wa mji mdogo wa Mwandiga, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Peter Serukamba amesema inaumiza kuona wafanyabiashara wa soko hilo wanateseka kwa muda mrefu kutokana na uchakavu wa miundombinu.
Tulivyokuja kuomba kura hapa siku ile tumenyeshewa na mvua. Moja ya jambo tulifanya, tulikwenda kuzunguka soko la Mwandiga. Iliumiza sana kuona soko ni lile lile nao lifahamu nikiwa mtoto wa darasa la pili na tatu. Lakini naomba leo niwaambie tumepata milioni 42, tunaanza ujenzi wa soko la Mwandiga. Hizo fedha ni kidogo, tunaanza nazo. Kwenye fedha hizo nitaongeza na fuko za mfuko wa jimbo, tujenge soko la maana.
Licha ya kutoa ahadi hiyo, lakini pia ameeleza kwa kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake atahakikisha mji huo unakuwa na hadhi kama mji mdogo na sio ufanane na vijiji vinavyozunguka mji huo.
Milioni 40 za kuanza kituo cha afya cha Mwandiga. Tunajenga barabara ya Mwandiga Chankele mpaka Kagunga. Tunapofika mwaka 2020 vijiji vyote 45 vya jimbo hili vitakuwa na umeme. Kama Mwandiga ni mji mdogo, lazima ufanane na mji mdogo. Yote haya yalikuwa hayafanyiki kwa sababu mlikuwa hamjachagua viongozi wanaojua maana ya maendeleo.
Awali wafanyabiashara wa soko hilo walitoa malalamiko yao Channel 10 ili serikali iweze kuwatatulia kero zao zinazowakumba wakati wakiendelea na shughuli zao za uzalishaji mali katika soko hilo. Kutoka Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.